Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kutembea tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mwijaku pamoja na Baba Levo, vile vile Diamond Platnumz. Nimetoka kuletea habari ya kwamba Baba Levo ameweza kumshauri Diamond kwamba unaona sasa hivi wafanyakazi wako wanakudharau sana, halafu wengine hawakuhurumii, yani wapo wapo tu, wameshapata pesa, wameshawalipa mishahara, wana hela nyingi, kwa sasa hivi wanakuchukulia poa sana, wanakuchukulia poa sana. Akasema kwamba naomba kuanzia sasa hivi uanze kuwapunguza baadhi ya watu, baadhi ya wafanyakazi uanze kuwapunguza. Na akasema kwamba mtu wa kwanza kumpunguza ungeanza na Mwijaku, kwa sababu Mwijaku ni mtu ambaye unamlipa mshahara, lakini bado akienda kwenye media anaanza kusema vibaya, anakutukana, anakudhalilisha. Ni kitu ambacho sio kizuri. Tukiangalia kwa mfano ujumbe alioandika Mwijaku kwenda kwa Marioo, ujumbe alikuwa anasema kwamba Marioo, basi nitakiwa ujue kwamba marafiki wa kweli ni wapi na ambao si wa kweli ni wapi. Asa kwamba acha kujishobokesha kwa Mwambino, hana mchango wowote kwako, be real, na ikiwezekana mwani fall. Kwa hiyo unaona Mwijaku ni mtu ambaye licha kuwa ameajiriwa analipwa pesa na Mondi, lakini bado anamsema vibaya, anamzihaki, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mashabiki wengi kwa Baba Levo wamejitokeza wakisema kwamba yes of course Mwijaku sio mtu ambaye anatakiwa aendelee kubaki na Mondi, inabidi apigwe chini na maisha mengine yaendelee. Yani huyo hapo na kupigwa chini. Sasa Mwijaku akawa ameiona ile taarifa ya kwamba kuna mjadala unaendelea kwamba mimi nifukuzwe kazi na Diamond Platnumz, mimi eti Mwambino aniachishe kazi. Mwijaku akaja akasema kwamba Mwambino angekuwa na akili, bado anaendelea tu, anasema kwamba Mwambino au Diamond angekuwa na akili angekupunguza wewe. Hakuna unachomuongezea zaidi ya kumfundisha kamari na kumuongezea maadui kwa unafiki wako kwake. Wewe ndo muuaji wa kipaji chake Tanzania hii. Kwa maana yake anasema kwamba kama Diamond angekuwa na akili, basi angemfukuza Baba Levo, kwa sababu Baba Levo hana mchango wote zaidi ya kumfundisha kucheza kamari, lakini na kumfundisha na kumtengenezea uadui, na kumtengenezea uadui ambao unasababisha mpaka mziki wa mshikaji unakuwa haupo tena kwenye ubora ambao tumeshauzoea. Kwa manake huyu ndo mtu ambaye anachochea vitu vinakuwa vinaenda ndivyo sivyo vya kwake Mondi. Akaendelea kusema kwamba, akasema kwamba wewe ni kirusi pale kwa Mondi, wewe ndo kirusi pale kwa Mondi. Akikupunguza ataendelea hata kwenye uwekezaji wake. Mwambino umefanya hata gari hawezi badili, miaka inakatika, yuko na Rolls Royce, kila shughuli yote sababu yako wewe. Star gani anatumia gari mwaka kisha star gari anatumia mwaka mmoja kisha anagawa. Lakini wewe kwa sababu ya kuwa karibu na Diamond mpaka sasa bado ana Rolls Royce tu. Mambo ni moto kweli kweli. Kwa maana yake mastaa huwa wanatumia gari halafu wanaacha. Wewe akasema kwamba Mwijaku uwe na akili, naona mambo yako ni ovyo sana. Heshimu mtu anakupa mshahara. Ulikuwa unataka Diamond atoke kwa Marioo kwa kipi? Kwa nini Marioo hakutokea Ramada? Acha unafiki, wewe uko mwanaume, usio mwanamke ndugu. Kwa leo Diamond hataki mashabiki kwa kweli, ameshajenga jina dunia nzima na Afrika. Wewe unaonekana kama unaweza pana nchi yako kwa sababu una msimamo. Harmonize ameshakufukuza. Achana Diamond, wewe mwenyewe umekuwa shabiki wa Diamond, ila tu sisi tumesema mashabiki zake hatukutaki. Wasema Mwijaku Tanzania nzima hatukukubali, usijione umefika kwa hizi comment zetu nyingi na like nyingi, usikajiona wewe ni bora. Wasema ubalozi wa Wasafi Bet utakuwa hauna mzee baba, maana wewe unajua ukimtukana Diamond atakuongeza mkataba. Tusimame na Baba Levo, wewe ni mjinga na haujielewi kabisa. Unasema kwamba unataka kuache wewe umpokonye mali zake kisha hapa katukana. Wasa kwamba Rolls Royce sio kama makalio wewe mzee baba, hilo gari sio la kugawa. Wewe liko wapi ambalo ushaye kugawa hata kama ni bovu? Mjinga mkubwa wewe. Unafikiri Rolls Royce ni ya kugawa tu hivi hivi, kuamka asubuhi na kusema kwamba gari naigawa? Wewe una akili nini? Haujielewi. Tahila.
Mambo ni moto kwelikweli, anakutana nazo za uso Mwijaku kwa sababu ameyatafuta yeye mwenyewe, ameyataka mwenyewe na watu wanampatia dozi zake kama kawaida. Unasema kwamba Mwijaku wewe ni mnafiki, mchawi mkubwa, muwanga. Unasema kwamba tunakotaka mnachokitaka kutoka kwa Diamond ni nini hasa? Mtu anawasaidia lakini bado mnaanza kumtukana. Mnataka mfanyiwe nini hasa? Mwijaku. Unasema kwamba Mwijaku unaolewa na nani hapo kati ya Mondi au Harmonize? Tuambie ukweli maana wote unawatamani. Unasema wewe ndo unayemchawia Diamond, acha kumgeuzia mwenzako mpira. Unasema Mwijaku unasema kwamba mimi ni zaidi ya peace kali, karibuni kwenye page yangu muweze kuniona, sawa. Unasema wewe mbona unaongea kama mtoto wa kike au sio riziki mwenzetu? Unasema kwamba Mwijaku hajawahi kuwa na shukrani hata mara moja ya mbwa huyu. Unasema wewe jamaa, huyo Nasibu unayemtukana ni moja ya mtu ambaye Mungu anamtumia kukupa riziki. Mheshimu hata kama humpendi. Unasema Mwijaku, ila wewe bro ni mnafiki sana, unapiga pesa huku na huku. Kwa wewe huwezi ishi bila kumtaja Mwambino. Kuna siku bro utapiga magoti kumwomba Mwambino akusaidie, na kwa sasa unapigana sana uweze kumshusha kwa ujinga wako. Okay, ipo siku tu. Unasema na angeenda ungesema jamaa kakamia sana, anataka aonekane yeye trend, maana hanaga shughuli ndogo, pangechafuka kweli kweli. Kabla ya kushukuru angalau hata Marioo aonekane kwenye content, unambeza. Mbona Konde hajaonekana? Hujasema. Light kama Rayvanny asingekuwepo jana, ungepata cha kuunganisha kwamba wanamtenga. Hebu mwache jamaa, hata kama mnamsema sio level zenu, ni mkubwa kuliko hawa wasanii wengine wote. Mwacheni basi mshikaji. Mnamsema sana hadi sio poa. Mnamsema sana Diamond hadi sio poa. Mwacheni na yeye apumzike basi. Sio kila siku Mondi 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 nini jamani? Wanasema kwamba Diamond kwa kweli ana kazi mno. Wanaomchukia ni wengi. Baba Levo ameongea ukweli kabisa. Wewe haufai tena kuendelea kumzungumzia Mondi. Una roho mbaya sana, una roho ya kichawi. Ni bora tu tukuondoe kabisa kwenye listi ya watu ambao wanamshabikia Diamond Platnumz. Utoke kabisa jumla jumla, hatuna shida na wewe tena. Unasema kwamba kweli ya mambo ni hatari na sijui itakuwaje sasa. Acha tuone yataishia wapi kwanza. Tuone yataishia wapi. Unasema kwamba Mwijaku hata ujitetee vipi, wewe ni mnafiki mkubwa sana, wewe ni mchawi, wewe ni snitch. Diamond alishakujua tu toka zamani, hauna mchango wote kwake, mchawi mkubwa wewe, mnafiki wa kutosha kabisa. Sijui una maoni gani? Huko mtoka chini, tukutane baadaye tena. Chao.